Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Alright, time nyingine na tumebaki Coco Beach, sawa eh? Alafu mimi nakuletea wale washikaji ambao wanaonekana ni mahasla, wanajitoa maisha yao kwa ajili ya kujitafutia kipato chao wao wenyewe. Ukiangalia ni Coco Beach hapa, mazingira kama unavyoyaona, kila mtu yuko busy na kazi yake kuonyesha kwamba jinsi gani anatafuta kwa ajili ya kupambania kazi yake, lakini pia kupambania mkono ende kinywani. Milangu jina mimi naitwa Person 04 boy from hometown Kitama like Brazil. Asante kwa kwa ambaye tunakuaga wote siku zote OSTV Tanzania. Lakini kwa kwa ambaye hujasubscribe YouTube channel yetu, cha kufanya ingia kwenye YouTube channel yetu OSTV Tanzania, bonyeza neno subscribe, utabonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana, kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu baada habari zetu kurushwa mjini. Sina mengi ya kuongea, tunaweza tukapiga na story mshikaji ambaye anafanya biashara zake za kuuza kuku hapa Coco Beach. Sina mengi ya kusema, acha tukaenjoy. Oi, unaijua minofu ya kuku wewe? Hapa minofu ya kuku imejaa, ukicheki vidali, ukicheki vitu kibao yani. Alafu tuko na mshikaji ambaye nilikupanga kabisa kwamba anatafuta pesa kupitia biashara hii ya kuku. Usidharau kazi ya mtu kwa sababu yeye ndio inayoweka mjini, analipa pango, alafu ukicheki analaziisha pisi za kutosha, alafu pia maisha yake yako poa, sio ya kinyonge. Hala, ni ajeje.
Oh, inakuwaje mani?
Kama kaa.
Kama kawa.
Maisha zinaenda.
Da, tunapambania hivyo hivyo.
Mwanangu, kwenye biashara yetu tunayoifanya tunajulikana kwa jina gani mzee?
Ai bwana, ananiita Dima Kuku.
Dima Kuku. Sio mwanangu, kwa sababu Dima Kuku limetokana na ile jina, ni kazi yako ambayo unafanya.
Kutokana na hapo babu.
Mwanangu, elimu yetu ni level gani?
Ya mwanangu, mimi nimepiga mpaka advanced level. Mpaka hapo tukaingia chuo tumemaliza, ila unajua maisha ni kujichanganya. Kupambana hapa na pale ili kufikia hatua fulani.
Kipi ambacho kimetufelisha mpaka tukiweza kupata ajira labda?
Kuna vitu ambavyo vinaitwa kwamba unapopata fursa lazima uitumie. Usisubiri mpaka uajiriwe, hapana. Umezaliwa na mikono na miguu umetimia, basi brother tumia fursa kama hiyo.
Au sio? Sawa, oya die. Baada ya kumaliza masuala yetu ya shule, tulijihusisha nini kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kutoka skuli?
Da, ndugu yangu, safari ndefu sana. Yaani ukianza kusimulia mzee, inahitaji muda sana, tutakesha. Ni mipango endelevu yani mpaka kufikia hapa.
So hizi biashara za kuku tulianza muda gani, mwaka gani?
Mwanangu, na kama mwaka mmoja hivi, ni mwaka mmoja kwenye game.
Biashara ziko nyingi sana, wao ukachagua biashara ya kuku?
Tunaangalia kwanza na urahisi wa upatikanaji wa mzigo nini na muda wa ufanyaji wa kazi. Yaani kwamba unajikuta kwamba una manage muda kwamba asubuhi mpaka muda fulani umemaliza kuandaa, alafu kutoka muda ule pale mpaka saa 11 ndo unaingia mzigoni mpaka muda kama huu.
Naona kama story tupige huku jikoni kwa sababu mshikaji naona kama ndo hivyo tena.
Tunapambania pambania.
Tupige jikoni huku story. Momo, naomba usogee jikoni huku kidogo. Sasa mwanangu, kwani biashara hii wakati unaanza ulikutana na changamoto zipi yani? Ukasema da, hii biashara miangu mwanangu hii miayusho hii mwanangu.
Kwanza mwanangu, upatikanaji kwanza wa mzigo ilikuwa shughuli sana. Ni hii mpaka uwe na network ndio unaweza ukafanya. Yaani by the way hivyo wengi sana wanakuwa wanakurupuka, alafu mwisho wa siku afiki kokote. Kutokana na network wanakuwa hawana.
Urahisi ni upi sasa?
Urahisi lazima uwe na mtu ambaye anakusupport pembeni. Yaani uwe na backup.
Sawa. Ulianza na mtaji wa bei gani?
Aseme mtaji niloanza ulikuwa kama na 45,000 hivi.
Chini hapo, chini ya 45,000 huwezi kuanzisha mtaji.
Hamna, unaanzisha. Kikubwa ujue tu kwamba gharama zake, kwamba meza sijui nini, mafuta, kila kitu, uweze kumanage hivyo vitu vipate, alafu unaipanga tu hela ya mzigo.
Maeneo yako mengi sana ya kufanyia biashara, kwa nini ukachagua Coco Beach?
Hapa ndugu yangu, kutokana na mwenyewe ndo utawala wangu, ndio sehemu ambayo naishi hapa.
Sawa. Kitu gani ambacho unachovutiwa wateja wako kiasi kwamba wanapenda D kuku? Wateja wanakuwa wengi sana, sometimes unafika hapa da unakuta watu kibao yani kitu gani ambacho kinafanya wavutiwe nacho?
Ndugu yangu, kuna kitu fulani hivi. Kuna vitu mada uda shanta shanta. Unajua unavyovitia mule wateja lazima wanase babu.
Alafu kuna wanangu wanasema kwamba biashara hizi bila uchawi haziendi hizi mwanangu D.
Hizo story bablaya, ni hizo story. Uchawi hakuna. Tegemea Mungu utafanikiwa brother, hakuna ujanja ujanja.
Au sio? Sawa, lakini D, biashara ya kuku toka mwanzo ulivyoanza mpaka sasa hivi kuna mabadiliko gani ambayo unayaona?
Poa. Mabadiliko yako mengi kutokana kwamba kama unaweza kuimanage ile fedha ambayo unaipata kwa muda ule, basi brother unaweza ukajiamini kwamba ukasema kwamba mimi hata kuajiriwa sihitaji. Kutokana kwamba unaangalia profit unaipata, muda wa kupumzika, muda wa kufanya mambo yako. Na unajua kabisa kama mtu umesomea entrepreneur, ujasiriamali, maana yake wewe biashara unaicontrol wewe. Hakuna mtu anayekuongoza. Kwa unafanya unavyojisikia kwamba mimi leo nahitaji mapumziko, napumzika.
Hakuna commandment yoyote ambayo inatokea hapo.
Kwa mwanangu Disa hivi da, kuajiriwa mwanangu inawezekana ikawa bahati mbaya, si ndio hivyo?
Hamna kuajiriwa kupo, ila baadaye sana, kutokana kwamba lazima kuna mipango yangu nataka nijenge ikae sahihi, afu ndo unamwagikana tunaenda na shughuli nyingine baadaye. So unajua kama kawa
Au sio? Sawa, lakini pia kitu gani ambacho kinakufanya udumu sana kwenye hizi biashara?
basi tu changamoto nazo moja moja mbili tatu, yani si unajua sometimes ukishazoea kufanya kitu unashindwa kwamba sawa nitakaa nyumbani, au unakaa nyumbani unafanya nini?
Tusogee kwa mteja, tusogee kwa mteja mwanangu.
Kaja wewe niambie brother. Ah, kama kawa, karibu mzee baba.
Mwanangu, biashara zinaendelea au sio? Lakini pia na unyama unaendelea kufanyika. Usijali di, zote ni changamoto au sio? Lakini zote ni faida. Di, unajua kuna watu hapo mtaani au sio? Lakini wanataka kuwa kama wewe. Lakini hawajui wanaanzia wapi. Hizo connection wanangu wanazitaka sana hizo.
Hizi connection kama hizo si zinakuwepo. Yaani kuwepo zinakuwepo, ila kikubwa tu wewe unajitoa na uwe serious za kufanya jambo fulani kwa muda fulani.
Hivi unafikiri wakikupata wewe hapo na wewe wanaweza kutoboa?
Yaani mimi nimesema kama mojawapo ya agent ama balozi ya vijana wenzangu, tupambane.
Wanaweza kufanikiwa kwenye jambo lao? Au sio?
Brother man, ubi show nini? Chana nao, piga kazi. Hakuna maisha rahisi rahisi brother. Ukipata opportunity tumia.
Ukipata opportunity tumia, lakini kuna wanao wanasema kwamba ile biashara unayofanya di mimi nilivyokuwa Mnyamwezi mwanangu mimi hata sifanyi ile mwanangu. Mwanangu biashara kukaa pale alafu ukicheki mwanangu pisi kama zote zinapita alafu design fulani kwa miaisho, unachukuliaje wale washikaji?
Hao wanakuwa na mawazo finyu kutokana unakuta wengine labda kwa hela ipo. Tusifuatane, kila mtu amezaliwa kivyake. Kwa hiyo kama unajitambua ni nani, una miaka mingapi na unajua sasa hivi kesho nitakuwa baba, nitakuwa mama, brother jichanganye. Haujui utakapotoboa. Hakuna maisha rahisi, kila siku nakwambia. Na vijana wengi sana na washauri wenzangu. Brother, msikie kijiweni, toka kijiweni, ingia mtaani, pambana, jichanganye, kuna huku beba zege, beba mchanga, beba taka nini. Kikubwa profit inaingia.
Lakini sasa mbona kuna wanao ambao wanakuja huku afu inaonyesha kwamba wakija hapa wanafukuzwa, yani kuonyesha maeneo wanakabwa yani. Yani hawapewi, yani hawapewi nafasi. Yani kwa mfano ulivyokuwa wewe di, au sio? Anakuja mshikaji hapa, anakuja kuanza biashara yake. Inaonekana changamoto, mshikaji apewe nafasi. Kidesign inaonekana kama anafukuzwa hivi, inakuwaje sasa?
Yaani kwa mfumo huo hakuna. Zaidi mwenyewe anajifukuza kutokana na nini? Kwamba anakuwa na uoga biashara, anaogopa kuthubutu yani. Hawezi hata kuthubutu. Biashara yote lazima uthubutu. Wanakuambia kama mfanya biashara lazima anakuwa risk taker. Yaani kwamba wewe una faida na hasara ni mojawapo katika biashara. Na huwezi kupata faida haraka haraka, lazima upate ukutane na changamoto za hasara, faida. Siku nyingine umeuza mzigo umebaki nini, ndio changamoto zilizokuwepo. Ili kufikia mafanikio.
Sawa, bado tuko na di mzee. Changamoto zipo ili kufikia mafanikio. Kwa wewe usiwe na uoga wa biashara.
Fanya.
Di wanangu, kuna wanao wanataka kununua hizi biashara lakini hawajui hapo unapatikana wazee.
Mfumo huu brother huu kwamba hii sasa hivi sio kama unaenda kubai labda sehemu fulani, labda ni duka ama nini, hapana. Hawa watu wameengage. Yaani watu wameengage katika ufugaji wa majumbani. Majumbani wengi sana tunasema hususan wengi sana ni wajasiriamali na kina mama wa majumbani. Wewe mtu ana banda lake ndo anafuga. Kwa hiyo lazima uwe na connection naye na simu, lazima akupigie. Bwana na mzigo wewe mwenyewe tunajua direction kwamba hapa naamka asubuhi naenda sehemu fulani. Baada ya hapo, kama hapo mmepishana na jamaa mmoja hivi naye amekuja kunitangazia na mzigo. Leo kanipigia mimi saa 12 asubuhi. Ila mimi sikuwa na direction ya kwenda kwake. Nikaenda sehemu fulani nikachukua mzigo, akanipigia saa 2 tena. Vipi, mimi nikamwambia tulia kwanza, kesho nitaamka asubuhi. Ila bado mipango ya kwenda kule sina. Naenda huko lazima uangalie sehemu yenye profit. Siwezi kanunua kuku shilingi 9,000 ama 9,500. Wakati sehemu ambapo unapochukua unachukua kwa 8,000 au 8,500. Tunaangalia kwamba hapa inabakia kiasi gani kwenye 9,500 mpaka 8,500, maana yake na shilingi 1,000 ambayo tuna bargain tunairudisha huku inakuwa kama faida, maisha yanaenda.
Okay. Hivi mwanangu di ushapata story kwamba kuna wanao wako dafu wamefukuzwa, wale wanaitwa machinga wale washafukuzwa sehemu maeneo yao ambao walikuwa wanafanya biashara. Di story kama hiyo umeshawahi kuipata?
Kwa hiyo na tayari nishaishuhudia.
Taarifa unayo na ushaishuhudia? Ulijisikiaje mwanangu? Kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Haupo leo tu hapa, kesho uta move kwenda sehemu hiyo.
Yaani kikubwa mimi nilichokisema kwamba kwanza nilishangaa, alafu nikasema sasa kama mtu anatafuta riziki brother, kupitia mradi fulani, kupitia sehemu fulani ameenda kujiwekeza, ni mjasiriamali mdogo sana. Inakuwa inampa changamoto sana kama anapohamishwa eneo lake husika brother, hapo kwenda kumweka sehemu ambapo. Yaani maana yake kama niliulizia mfano mmoja ni Gongo la Mboto pale Mombasa, wamehamishwa sana. Mimi nikajiuliza watu wanapelekwa wapi? Ama kuna maeneo yaliyoandaliwa.
Ila ilikuwa ni chini kwa chini hakikueleweka chochote. Kwa hiyo nikajiuliza maanake hawa wanakufa njaa, hali ni ngumu. Nafanyaje? Tunabidi watu tuwape opportunity. Ujue unaposema tunajenga uchumi, ikimaanisha kwamba hata mwenye hali ya chini anafanya biashara ni mojawapo ya kujenga uchumi, kupandisha nini? Bado kutokana tunategemeana. Huyu alete hiki, mimi ninunue hiki, ndio iko hivyo brother.
Sawa, Die. Asante sana kwa kuchukua time yako. Hivi unaweza kuwapa wateja wako namba yako ya simu ili baadaye wakakuchukua wakakucheki ili waje kuchukua mzigo hapo?
Wengi sana. Hizi zenyewe unasikia order zinapigwa ila nime mute heshima tu yani kwa maana unajua.
Au sio?
Karibu kaka.
Basi sawa, mimi nasema asante sana. Oi. Die anasemaje? Ili ufanye kuwa wewe uje kuwa mfanyabiashara bora, usiogope biashara. Kwa mwanangu ambaye unaogopa biashara wewe, njoo mwanangu Coco Beach, eneo liko free mwanangu, tafuta place, weka meza, uze kuku, maisha yaende. Mimi naitwa Person 04, tulikuwa na D kamaliza hivyo, au sio? Tukutane next time. Asante sana kwa kucheki OSTV, na hii ni OSTV Tanzania kwa ajili yako. See you next time. Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.